Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat At-Taghabun na tulisimama katika aya ya 7, za'ama alladhina kafaru. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Naam. Aya 7, زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. وذلك على الله يسير. Anaposema zaama, kauli kama hii bilarabi tunasema zaama iddaa lililm, alijigamba na kujidai kwamba najua. Zaama alladhina kafaru dhannu wa hasibu wadda'u ilman biannahum lam yub'athu. Neno zaama kwa kizungu wanasema to claim. Zaama iddaa qala qawlan haqqan au batila, asema mtu ka claim kitu ikiwa ni haki kweli, ikiwa batil uongo, lakini yeye kasema kama kwamba ndo anajua jambo lile. Wayustamal mara nyingi kauli hii zaama yustamal fi shak wa dhann, mtu nadhani tu au anakuwa na shaka na jambo, wale wanaokuwa hawakubaliani naye ndo anasema wanamtuhumu kwamba zaama, ana claim kusema. Wama yu'taqadu annahu kadhib, basi mtu anatumia ile neno zaama. Hivi ndivyo inavyotumika hii kauli ya nini ya zaama. Zaama alladhina kafaru. Ikiwa mwenye kutumia neno hili ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, waliko kwa Kiswahili tunasema wanadai kwamba kadha kadha. Ikiwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kusema, ukitazama wanadai, nani mkweli, Mwenyezi Mungu au wenye kusema? Taban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo zaama alladhina kafaru, na aliyekufuru unategemea kuna kauli ya haki inatoka mdomoni mwake? Abadan. Zaama alladhina kafaru, walidai, walijidai, idda'u, wale waliokufuru, allan yub'athu, ya kwamba hawatafufuliwa. Allan yub'athu bisighat mabni lilmajhul, passive voice, yani kwamba nini, hawatafufuliwa, kwamba Mwenyezi Mungu hatawafufua, na kwamba haamini Mwenyezi Mungu la sisi hatufufuliwi. Yeyote mtakayesema kwamba ndo Mungu ndo nani kwamba atatufufua, la, hatufufuliwi, lan yub'athu, hakuna atakayefufuliwa. Hata yule kumtaja mwenye kufanya kitendo hicho huwa Allah, hawataki. Kwa hivyo watumia mfumo huu, zama alladhina kafaru an, ya kwamba lan yub'athu, hatufufuliwi, an lan yub'athu. Ikaja qaul qawi shadid, jawabu ya kauli Allah anasema nini? Qul bala wa rabbi, qul bala wa rabbi, sema ya Muhammad, kwani sema, kwani mimi naapa kwa jina la Mola wangu. Bala, naam, na bala ni jawabu Kwa kitu kilichokuwa negative, kilikuwa nini? Nafi. Lan yub'athu bala satub'athuna, hatufufuliwa. Amesema la, mtafufuliwa. Ndio maana bala ikija bala, qul bala, sema la, sivyo hivyo, bali ilikuwa sahihi, mtafufuliwa. Wa na kiwa wa maanake ni kiapo, washamsi wadhuhaha walqamari idha talaha wannazi'ati gharqa, wakati wote, wallaili idha yaghsha wassamai wama banaha ila akhiri, zote kija wao maanake kiapo. Hapa wa rabbi, kiapo cha mwenyewe Mola subhanahu wa ta'ala. Ana kul bala wa rabbi, Allahu jalla jalalu fi ilyaihi, katika utukufu wake na huko alipo, yulaqinu rasulahu, anamlaqini mtume wake kwa kumpa maneno haya. Qul, sema ya Muhammad, wajibu wale alladhina yazumuna annahum lan yub'athun, wale wanaojigamba wanajidai kwamba watafufuliwa, wajibu ya Muhammad kwa maneno haya. Qul, na ukiona qul hakuna kubadilishwa kitu baada hapo, yale yale. Qul huwa Allahu ahad, na yeye kaja kaitekeleza amri ya Mola kwa kusema vile vile qul huwa Allahu ahad. Kwa kilugha ya kitu sisi siku zote nasema ukimtuma mtoto nenda dukani mwambie akupe sukari kilo moja, haendi dukani akasema mwambie akupe sukari kilo moja, atabadilisha kwa maneno yake. Unaambiwa nipe sukari kilo moja, sio? Na mtoto anatoka anakulia anaondoka vile, anajifunza automatically kuweza kugeuza maneno ya mama au baba alisema nyumbani, akaleta kwa maneno yake kwa yale yale aliyotumwa, au sivyo? Lakini Mtume sala sallam alipoambiwa alikuwa sema qul Muhammad, qul huwa Allahu ahad, sema yeye huyu ni Allah mmoja peke yake. Ilikuwa aje ambie watu, mnajua nyinyi nimetumwa nikwambieni Allahu ahad, sio? Au akasema moja kwa moja Allahu ahad, lakini la, akasema vile vile alivyotumwa Jibrili kufikisha ujumbe, na yeye katumwa akafikisha ujumbe kwa watu wewe, qul huwa Allahu ahad. Sababu kwa nini? Kwa sababu kauli ya Mwenyezi Mungu hairuhusiki kabisa kubadilishwa hata neno moja, kugeuza maneno, kalamu manqul, reported speech wanasema kwa kizungu, inakuwa kwa Qur'ani, lugha Qur'ani ibakie vile vile. Kwa lugha ya kidesturi utachekwa ukisema hivi. Kwa lugha ya Qur'ani maneno ya Allah habadilishwi kama alivyosema. Wewe mwenyewe badilisha katika qul huwallahu ahad. Yani Mtume sallallahu alayhi ametumwa na Allah aambie watu, atuambie sisi kwamba nini huwa Allahu ahad. Badilisha wewe maneno ya Allah bakie vile vile. Qul, sema ya Muhammad, na yeye kasema qul. Ajenda akasema bala wa rabbi la tub'athunna, kasema wewe qul bala wa rabbi la tub'athunna. Nifahamika hapo eh? Qul bala wa rabbi, na hapa kwa nini? Na hapa kwa Mola wangu mlezi. Bala wa rabbi, wa na hapa rabbi Mola wangu, tarbia rububia, Allah sifa rububia ya kwamba ni mlezi, madha kakuumba, atakupa kila unachokihitajia, kullu muqawimati alhaya, yote yanayohitajia katika maisha yako, all necessities of life, atakupa kila kitu ili atekeleze lile ambalo mwenyewe aliweka ahadi kwa nafsi yake. Sema qul wa rabbi latub'athunna, sema kwamba naapa kwa jina kwa Mola wangu mlezi, naapa kwamba mtafufuliwa, bila shaka mtafufuliwa. Na kauli hii qul bala wa rabbi imekuja mara tatu basi, kiapo cha pekee alopewa Mwenyezi Mungu mwenyewe kamlakini mtume wake kwamba sema, tumia jina langu na hapa kwa Mola wangu mlezi. Sehemu zote tunaona Mwenyezi Mungu anaapa kwa nini? Kwa vitu alivyoviumba. Kwa sababu hapi kwa jina lake, ila hii mara tatu tena special kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapopewa amri aseme. Mara tatu hizi tutasoma sasa hivi. Kinyume cha viapo hivi imekuja la uqsimu bihadha albalad, wala uqsimu fala uqsim bimawaqi an-nujum, la uqsimu biyawm al-qiyamah.
Fala uqsimu bima tubsiruna wama la tubsirun, uqsimu wa uqsimu, zimekuja katika Qur'ani, lakini hii bala wa rabbi ni nzito sana, nzito sana, kiapo kizito. Mtume sallallahu alayhi anajibu kwa wale ambao wanaopinga. Imekuja katika Qur'ani katika surat kama sikosei, katika surat Yunus, katika surat Yunus aya 53, naam, wayastanbiunaka ahaqqun hu, wayastanbiunaka ahaqqun hu qul e wa rabbi. Hapa hajasema qul bala wa rabbi, qul e wa rabbi, naam wa rabbi, kwa sababu imekuja suala fi sual bil hamza, ahaqqun hu, kwa hiyo jawabu e kwa hamza pia, subhanallah. Qul e wa rabbi, wayastanbiunaka ahaqqun hu qul e wa rabbi. Wanakuuliza mushrikuna min qaumika ya Muhammad ayuha rasul, ewe mtume, wanakuuliza hivyo kweli kuna adhabu, kuna kufufuliwa, kuna siku ya kiyama kweli? Hiyo ni haki hiyo kweli au unatudanganya tu? Wastizai wanasema wastizai, hiyo haki au kweli unatudanganya? Qul lahum, waambie Muhammad, qul lahum ayuha rasul, naam, ipo, wa rabbi innahu lahaqun, naam, la shakka fihi, ni haq. Qul e wa rabbi innahu lahaq, qul e wa rabbi innahu lahaq. Swala lilikuwa nini? Wayastanbiunaka, yatlubun talab taa kija, yastanbiuna yatlubuna nabaa minka, wanataka habari. Na hii kufufuliwa daima imetumika kauli naba, amma yatasalun ani nabai alazim, ani naba alazim, ni kufufuliwa na hisabu na kiyama na pepo na moto, yale yote ambayo yatakayotokezea tunaposimamishwa mbele ya Mola baada ya kufufuliwa makaburini. Hii inakuwa nini? Inatumika hapa kwamba wale wenye kupinga au wenye kubali, inatumika neno naba, sio khabar, ni habari, lakini habari nzito inakuwa nabaun. Wayastanbiunaka yatlubuna hadha naba, wanataka hii habari kuhakikisha kwa kweli, ahaqnu, hii haki kweli, kwa stizai tafufuliwa kweli, waambie qul bimaana naam wa rabbi, na hapa kwa Mola wangu mlezi, innahu lahaq, hiyo ni haki, naam. Tena wajue wama antum bimujizina, msifikiri kwamba Mwenyezi Mungu atashindwa kukufufueni na kukupeni jaza yenu. Fa antum fi qabdhatihi wa antum fi sultanihi, mpo katika mkamato wake na katika pawa yake na nguvu zake, lazima atakufufueni. Kwa hivyo hii moja katika kuja wa rabbi, moja tulisoma hapa, zama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi, sema naam, na hapa kwa Mola wangu latubathunna. Na ya pili ndio hiyo tulisoma sasa hivi katika surat Yunus aya 53, wayastanbiunaka ahaqun hu qul e wa rabbi, kwa sababu ya hamza ahaqun, jawabu kwa hamza e, hamza kwa hamza e wa rabbi, sio bala wa rabbi. Qul e wa rabbi latub'athunna, bimaana nini? Qul rabbi innahu lahaq, ahaqun hu, naam, hii ni haki, wal maut haq, wal ba'th haq, wal hisab haq, wal jannatu haq, wan nar haq, au sio? Zote ni haki. Naam. Alafu aya nyingine imekuja, waqala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a, waqala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a, katika sura Fatir ya 3 aya 3, waqala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi, qul bala wa rabbi lata'tiyannakum alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqala dharra fi samawati wala fi al-ard wala asghara min dhalik wala akbar illa fi kitabin mubin. Walisema waliokufuru wale, haitatufikia saa ya kiyama. Sema Muhammad, kwa nini? Hapana shaka itakufikieni, itakufikieni, na hapa kwa haki na Mola wangu mwenye kujua ya ghaibu, Hakuna kinachofichikana kwake hata chenye uzito wa chembe tu. La yazubu an mithqali la yazubu an mithqalu dharratin fi samawati wala fi ardhi, ikiwa mbinguni, ikiwa katika ardhi. Kwa hivyo hizi tatu, ya mwanzo hii hapa aya 7 Taghabun, zama alladhina kafaru an yubathu qul bala wa rabbi. Ya pili katika surati Yunus, yastanbiunaka haqqun hu qul wa rabbi innahu la haqq. Na aya tatu katika Fatir, aya 3, waqala alladhina kafaru la ta'tina saa qul bala wa rabbi lata'tiyannakum, itakujieni. Zama alladhina kafaru la yub'athu, bala wa rabbi latub'athunna, bala wa rabbi latub'athunna. Kullu muakidati ziko hapa, zote za kutilia nguvu, msisitizo zipo hapa. Almuakida alula kiapo, bala wa rabbi. Almuakida thania lam, muakida thania nini? Lamu. Lamu ya nini? Lamu litaukid, ya kutia nguvu. Almuakida tatu nun taukid, nun alazama, la tub'athunna, sawfa yub'athuna. Ingelikuwa kauli ya desturi tu, watafufuliwa, mtu ikhbar, kukupa habari tu kwamba kadha kadha, lakini hapa arrad, jawabu kwa makafiri, tena kwa kiapo, kiapo Mwenyezi Mungu mwenyewe ataje jina lake. La, hii kauli kubwa sana, nzito sana hii basi kufufuliwa lazima iwe naba, sio khabar. Basi kwa hivyo hapa kullu muakidati zipo katika aya hii, katika jawabu hii. Almuakida lamu tawkid, walmuakida nun tawkid au nun nini, nun almuthaqala wanaita pia. Kuna nun ya ushahidi na nun ya pili alazama. Nahnu inna nahnu nazzalna dhikra wa inna la inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Inna ya pili ile lilazama, wa inna hii lithiqal, na uzito, wa tawkid, na kutilia nguvu na usisitizo. Liana alqadhiya naba yahtaju ila tawkid, kwa kila njia za tawkid. Kwa hiyo tawkid zake misisitizo mitatu: kiapo, lamu ya mwanzo na nun shadda. La tub'athunna, sawa. Na ukitizama kwa nini ije kwa mikazo yote na misisitizo yote? Tizama ulimwengu wanaishi vipi? Watu waamini Mungu, watu wanafanya maasi ya kila aina, dini hata kabisa haithaminiwi. Wengi kati ya watu ulimwengu mzima umebadilika kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna malezi ya kidini, hakuna hofu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila aina laana unayojua tena, masikwambii tena masasa ya ma LGBT sijui tele yamejaa, wizi, dhulma, kila aina ni ukatili wa ufisadi. Subhanallah. Kwa hivyo hapa mtu anapojua kwamba kuna kufufuliwa anaogopa. Mina nguzo za imani, wa antumina biyawm alqiyama wa yawm alhisab, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawm alakhir wal qadar. Sasa yawm alakhir kama huamini hakuna kufufuliwa, fanya utakavyo, kisha kufa, kisha kufa udongo tu. Tutarejeshwa. Hata ya Muhammad kwamba sisi tukishakuwa nini mafupa yote yavurugika vurugika kama mchanga huu, tutarejeshwa tena mwanzo. Naam, takurejesheni. Na kurejeshwa ni wepesi zaidi kwa akili zako ya kibinadamu. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kigumu wala kepesi, yote sawa sawa. Kun fayakun. Lakini kwako wewe wa huwa ahwanu alayhi, ni jepesi zaidi kwake. Kufahamishwa tunakwenda pamoja na zile akili zako namna ya ufikiri. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna ahwanu alayhi yenye maana ila kukurubishia maana ya nini. Pima tu wewe binadamu. Gari yanapoundwa kwenye factory huko, tokea mwanzo na marobot yafanya kazi, kila part katika parts zake za gari nzima, maelfu kwa maelfu ya parts.
Vilikuwa ndani ya gari, vilikuwa nje, kwenye gurudumu tu kuna maskurubu, kuna sijui nini na nini, mambo chungu zima. Gari hii iliyotengeneza chuma lazima kinuliwe, kipiche, kipigwe moto, kifinywangwe, kifanywe shape ya muundo wa gari, shape ya kila sehemu ambayo haya niambie. Na kila siku mamodeli mapya yanatengenezwa kila mwaka, miaka miwili mitatu. Haya, gari ile limetumika miaka 30, gari limetupwa pale gereji. Sasa ile bodi lililoliona pale, bodi lililotupwa, si wanarejesha watu gari hapa hapa inaundwa made in Zanzibar au sio? Kwa inatengeneza kwa nini? Kwa sababu bodi iliyokuwepo si kama kutengeneza wewe. Amwambie mtu hii gari badala yake nifanyie na bodi yake, hawezi. Kwa ile yule mwenye kuweza. Sababu kwa mwenye kuweza kaweza kufanya tokea mwanzo. Wewe ulikuwa huwezi kufanya kama mwanzo, umeweza kufanya ile iliyobakia bodi. Hii mfano tunatoa, lakini kwa Mwenyezi Mungu kwake yeye hakuna kwamba ili kukurejesha tena, na wewe uko katika ardhi na ardhi yako na mchanga wako wote Mwenyezi Mungu anakusanya tena kama ulivyo mwanzo. Subhanallah, udongo wote ukusanya unarejeshwa tena, na roho iliyopaa juu inarejeshwa tena utiwe nayo. Wa nufus zuwijat, wanasema wengine moja katika maana ni hiyo. Kwa hivyo hapa tunasema kwamba kauli hii ya kwamba latubathunna ni moja katika imaniyati, mtafufuliwa na mtaletwa mfanyiwe hisabu. Na hasa ilipokuja kauli baada yake thumma latunabbaunna, pia litaukidi zote zimo bila kiapo, kiapo cha mwanzo kwa zote mbili, lakini hapa lam litaukidi wa nun shadda, nun muthaqala ya kutia kusisitiza, thumma latunabbaunna bima amiltum. Na siku zote ukiona kauli mkisha mtaambiwa, mtaambiwa vipi? Kwa kupewa kitabu chako, sio unapewa tu haya, njoo fungua peji ya mwanzo, ukurasa wa mwanzo, mstari wa mwanzo, haya uliyofanya, kwa nini umefanya? Jawabu kabla hujaenda mstari wa pili wala wa tatu, mpaka ukienda peji ya pili, peji ya tatu, jasho litakutoka. Hisabu la tunabauna. Na ukiona la tunabauna, na mtaelezwa, mtaelezewa na mtaambiwa yale mlikuwa mkiyafanya. Haishii hapo tu, mtaambiwa, mtaulizwa ulizwa maswala katika haya, halafu mtapimiwa tena katika mizani, halafu kuna adhabu inakusubiri au nini, au raha ya peponi inakusubiri. Haya yote maana Mwenyezi Mungu hakuambieni, ingelikuwa kuambiwa tu haya basi anendeze, ingekuwa nyepesi sana lakini thumma latunabaunna bima amiltum, kwa yale mliofanya. Kuna baada ya naba kuna khabar, khabar ya adhabu au raha, au sio bwana? Kwa hiyo thumma latunabaunna bima amiltum, haya yote haya, wadhalika ala Allah yasir, wadhalika ala Allah yasir, haya ni mepesi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wadhalika ala Allah yasir, na hayo ni mepesi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faaminu Aya 8, faaminu billahi wa rasuli. Billahi ushasoma hiyo aya mbele, halafu kamba fa basi faaminu billahi wa rasuli. Hebu niambie faaminu ipachike kauli yoyote kabla ya faaminu, kwa sababu mtu basi uende na pesa zako bwana. Kwa nini mtu sitauliza uende na pesa zako tuanze hivi hivi tu? Utakwenda huko kuna masaa mengi ya kukaa na kuna njaa, itabidi ununue kitu ujishikize mpaka urudi, masaa 6 masaa 7 utakuwa huko na safari mbali na basi uende na pesa zako italeta maana, au sio? Sasa wewe hapa basi aminini, tabaminini nini kitu gani? Hizo pesa kwa nini nichukue? Au sio? Ndio maana sio. Na hapa fahamu basi aminini kwa nini? Swala faaminu hapa, in kana al-amru kadhalika, ikiwa mambo yenyewe ndio yatakuwa kama hivyo, kuna kuambiwa na kupashwa, nipashe, mtapashwa. Naam, kwa kitabu faama man utiya kitabu biyamini, na wengine faama man utiya kitabu waraa dhari au bishimali, watapewa kuliani au kushotoni. Hayo na yote itakuwepo hapa. Kwa hivyo hapa kwa nini mtafufuliwa na kupewa habari haya? Ikiwa ni hivyo basi faaminu billahi. Ikiwa kwamba masala kuna hisabu na kuna adhabu na kuna moto, na tukasema kwamba qadara al-iman bil yawm al-akhir itamfanya mtu ajirakibishe katika mwendo wake, kwa sababu kila akitaka kufanya jambo baya, kesho nitasimamishwa, nitajibu nini kwa Mwenyezi Mungu? Anarudi Kila akifikiria kufanya baya anakumbuka yaumul akhir, anakumbuka hisabu, anakumbuka adhabu ya milele. Anarudi nyuma. Kwa hivyo hapa utaona kwamba kurudi kwa mtu katika yale ambayo anayafikiria katika maovu na moyo unataka ufanye jambo, basi kurudi kwake kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na ikiwa hajatuzindua kila mara kwa aya kama hivi, mtafufuliwa, wa rabbi qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna. Haya yote haya yanamfanya mtu akisoma ana hofu kwa Mwenyezi Mungu, ana hofu siku ya Kiyama, anajirudi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatunasaha, fa basi faaminu, faaminu ahsan lakum, ni bora kwa ninyi muamini. Faaminu billahi wa rasulihi wan-nuri alladhi anzalna. Mambo matatu yametajwa. Faaminu billahi, muamini kwamba Allah ndio kaumba kila kitu na atakufufua na hisabu na adhabu na starehe yote haya. Wa rasuli, na kwamba huyu mjumbe ambaye alikuleteni hii, mkae mpime uzuri yale maneno yanayosema, ayati bayinat, akili yote ile itakubali kwamba ni ukweli. Halafu na kitabu chenyewe, wanuri alladhi anzalna, tushusha, na mjue kwamba Allah bima ta'maluna khabir, wadhalika ala Allah yasir, jepesi hilo, wallahu bima ta'maluna khabir. Kwa hivyo jichungeni uzuri mfanye haya. Suala hapa sasa inakuja hivi, ikiwa ni hivyo kwamba mtapashwa yote yale mliyofanya na kuna adhabu, wadhalika Allah yasir. Kwa hivyo tuamini billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzalna. Mambo matatu haya. Jambo la mwanzo kwamba ikiwa wamemkufuru Mwenyezi Mungu, kafaru, au sio? Wamekufuru Mwenyezi Mungu, hilo la mwanzo hilo. Jambo la pili, wamemkataa mtume, wamesema abasharun yahdunana, binadamu akilikuwa malaika, sio? Wamemkataa rasuli. Hivi hichi kitabu wamekipinga kabisa. Al-iman billahi wa rasuli wamekataa, wamekataa kwamba hichi kitabu kwa hiyo alicho binadamu, alafu hichi kitabu la nzima akasema, wakakataa kwamba si maneno ya Mwenyezi Mungu, wakakufuru. Jambo jingine sasa, hii alba'th, kufufuliwa. Haya mambo yote wanapinga, waliposema nini? Allan yub'athu, hawatofufuliwa, uongo. Kwa hivyo ikiwa haya yote wameyakataa, yote wameyakataa, na Mwenyezi Mungu anayajua yote haya, basi waogope yauma yajma'ukum liyaumil jam, siku atakusanyeni, siku ya kiyama, siku ya hisabu, liyaumil jam, dhalika yaumut taghabun, hapo ndio siku ya majuto, siku ya kupunjana, siku ya nini. Kwa hivyo unaposoma aya hii kwamba yauma yajma'ukum liyaumil jam'i, hatuisomi leo, leo tunaitaja tu. Kwa hivyo hapa tunarudia tena katika aya. Mwenyezi Mungu asema faaminu billahi wa rasulihi, muamineni Allah fi sighati alghaib third person, muaminini huyo Allah wa rasulihi. Hajasema faaminu bia, mimi niaminini, msemaji si Allah maneno haya, lakini kaleta fi sighati alghaib, hajasema lilmutakallim first person, hajasema lilmukhatab, ndio sisi tunahutubiwa maneno lakini kaleta sighati alghaib, yani yeye Allah, faaminu bihi, faaminu billahi, na nani tena, wa rasulihi, ilivyo iwe nini, wa nuri alladhi anzalahu, au sio, na kitabu alichokishusha. Lakini hata wanzuri alladhi anzalna, pale pale kakutoa kwenye ghaib, ndio inaitwa iltifati. Hii iltifati kugeuka ghafla, ikaletwa katika nini, sighati, kama alivyosema alhamdulillah rabbil alamin, yeye ndo lillah, alhamdulillah stahiki yeye, yeye ndo rabbil alamin, yeye ndo rahman, yeye ndo rahim, yeye ndo malik yaumiddin. Halafu iwe nini, iyahu na'bud, ni yeye tunamwabudu. Lakini istihdhar rabb, kumhudhurisha katika maindi yako, katika akili yako, baada ya kushakujua sifa zake zote za mwanzo, ni yeye. Basi sasa sema iyyaka na'bud. Sasa hivi Mola yuko mbele yako baada ya kushakujua sifa zake, alhamdulillah, alhamdulillah, Yeye alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin iyahu na'bud wa iyahu nasta'in. Sasa hivi khitab lahu, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqim. Kwa hiyo iltifat kama hii baada ya kukuleta istihdhar, kukuhudhurisha katika yule amin billahi rasuli, hilo moja kwamba nini umeshamjua. Kwa hivyo ujue kwamba hichi kitabu na uzito wa kitabu hichi, uadhimu kauli ya mwenyewe Mwenyezi Mungu, nuni al-azama imeingia anzalna, na kwa sababu kuipa umuhimu akataja nini, kaihudhurisha kwamba mimi mwenyewe ndio nilifanya. Khalas, inatosha. Aminu billahi wa rasuli, na nini kule walkitab wan-nuri alladhi anzalna, sio anzalahu, wan-nuri alladhi anzalahu. Kwa hivyo hapa azamatu alkitab imekuja binuni alazama, nuni ya Allah wa adhimu wake. Siku zote tunasema nini? Anzaltu, nimeshusha mimi. Anzalna, tumeshusha sisi, ndio tulioshusha, wewe peke yako lakini kuonesha nini azama ya kile kitu kilichokifanya. Na mara nyingi wakubwa wa nchi, marais na wafalme na nani, wanasema nahnu, sisi, bilazama, we the queen of England. Zamani akisema ni malkia, sisi, kwa sababu anavyosema yeye ana represent watu wake, raia wake wote kwa pamoja. Na Mwenyezi Mungu ana represent raia wake, ana represent azama tu, nguvu zake, na kwamba kauli anaitetea Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun fala uqsimu bimawaqi an-nujum wa innahu laqasamun law ta'lamun adhim, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Anakitetea kitabu chake hapa, akasema kitabu alladhi anzalna, na kuna kauli anzalna wa nazzalna. Anzalna kushusha kwa pamoja, mpigo moja. Nazzalna ila Bait al-Izza, kutoka Lawhi Mahfudha Bait al-Izza. Halafu nazzalna munajjama kidogo kidogo kidogo, abra 23 am, kwa miaka 23. Inshallah tutaendelea kauli hii hapa kipande hichi. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.